GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii ya kuchangia mswada huu wa sheria wa Deep Sea Fisheries Management and Development Act wa mwaka 2020. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kuzishukuru na kuzipongeza serikali zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana kwa pamoja kupitia mawaziri wao pamoja na watendaji kuona kwamba sasa hii sheria ambayo ilikuwa imekwama muda mrefu ina come into being na kuwa implemented. Tunategemea kwamba itakuwa implemented, lakini ni sheria ambayo imeangalia changamoto ambazo tumekuwa tukizisema zinazotokana na uvuvi wa Bahari Kuu. Lakini kipekee Mheshimiwa Spika, nachukua fursa hii kukupongeza wewe mwenyewe binafsi kwa sababu wakati unasimamia kazi yako ya uspika ulikuwa vile vile concerned na maoni ya wabunge waliokuwa wakitoa kutokana na changamoto za uvuvi wa Bahari Kuu, ikiwa pamoja na ukosefu wa mapato ambayo yanatokana na uvuvi huu wa Bahari Kuu, na ulikwenda katika hatua nyingine ya kuunda kamati maalum, yani kamati maalum ya wabunge ambayo ilikwenda na ikaangalia na imetoa mapendekezo ambayo ninaamini kwamba yamekuwa considered katika sheria hii. Tunakupongeza sana kwa hilo, umekwenda a step further kuona kwamba kuna mambo ambayo yanahitajika yafanywe na serikali zote mbili. Mheshimiwa Spika, na mimi naomba niongeze machache katika yale ambayo yamekuwemo katika mswada huu wa sheria. Kwanza huu ni mswada muhimu sana. Mswada muhimu sana kwa maana hiyo, mara utakapokuwa umeshapita hapa, tunaomba wizara hizi mbili zote zinazoshughulikia uvuvi pamoja na mamlaka ihakikishe kwamba mswada huu wa sheria unakuwa sensitized, yani wananchi wanaelimika, kwa sababu wananchi wengi, tukichukulia upande wa Zanzibar, wananchi wengi wanashughulika na hii biashara ya uvuvi, hizi kazi za uvuvi, na mara nyingi wanakuwa hawajui lipi eneo la EEZ ambalo well halijawa explored enough, lakini wanaingia katika mipaka ambayo sio EEZ na mipaka ambayo inakuwa governed na sheria mbili tofauti. Maana kwa upande wa Tanzania bara kuna sheria yake ya uvuvi ambayo si sheria ya uvuvi wa Bahari Kuu, na upande wa Zanzibar kuna sheria yake ambayo si sheria ya uvuvi wa Bahari Kuu. Kwa hivyo kunapokuwa kuna maingiliano katika maeneo haya, na mara nyingi kunakuwa kuna imposition ya charges au kukata leseni, kuna wananchi wale wanahisi kama wameonewa, lakini simply kwa sababu hawaelewi mipaka ya uvuaji wenyewe na sheria zinazotawala katika maeneo ambayo wanavua. Kwa hivyo tunaomba kwamba once sheria hii itakapokuwa imepita, basi wafanye jitihada kwa ajili ya kuieneza na kuwaelewesha wananchi kwamba kuna sheria hii, lakini vile vile kuna sheria mbili nyingine tofauti ambazo zinasimamia uvuvi. Mheshimiwa, jambo la pili, sheria hii inaelekeza kwamba waziri kwa ujumla wake, waziri wa anayeshughulika na uvuvi pamoja na waziri wa Zanzibar in consultation watatunga kanuni. Ni jambo zuri, lakini ndani yake ukisoma katika sheria yenyewe kuna sehemu ambazo zinampa mamlaka waziri wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayeshughulika na uvuvi kutunga kanuni ndogo ndogo, kutunga kanuni ndogo ndogo yeye mwenyewe. Sasa tunaomba kwamba hata hizi sub regulations ambazo zimekuwa define humu, kama waziri atakuwa ndiyo mwenye mamlaka kuzitunga, tunaomba kwamba ziwe in consultation na waziri anayeshughulika na masuala ya uvuvi kwa upande wa Zanzibar, kwa sababu implementation yake kama waziri mmoja atakuwa atatunga kanuni bila consultation na waziri mwenzake, inaweza ikaleta mgongano. Mheshimiwa Spika, nadhani muda mrefu sana ulisimama hapa, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana zero na jambo linaloitwa 0.4. 0.4 ilikuwa ni imposition ya incentive kwenye uvuvi kwenye kilo moja ya tuna, lakini kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa linampa mamlaka waziri wa uvuvi wa upande mmoja ndiyo ana impose, Ikawa inaleta kidogo hisia tofauti, na sisi tumelizungumza sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kuona kwamba hili jambo lilikuwa likileta kero na yeye ameweza kuliondoa. Lakini for smooth implementation ya sheria hii, regulations zitakazotungwa katika vifungu vyote pamoja na regulation ya jumla iwe inafanyiwa consultation pamoja na waziri anayeshughulika na uvuvi kwa upande wa Zanzibar. Jambo la tatu Mheshimiwa, ni kwamba kuna vifungu, kwa mfano kama hichi kifungu cha uteuzi wa mkurugenzi pamoja na naibu mkurugenzi kimekaa vizuri kwa ujumla wake, lakini kilichopo ni kwamba mkurugenzi kutakuwa kuna rotation sawa, lakini mkurugenzi yule ambaye yuko sasa hivi ambaye ameteuliwa atakaa miaka 3 halafu atatoka, atateuliwa mkurugenzi mwingine kwa upande mwingine wa muungano. Ni jambo zuri, lakini unamweka mtu miaka 3 hata kama atakuwa na sifa zote za kuweza kuwa renewed, maana kwa sababu sheria inasema ni kwamba atakuwa eligible kwa ajili ya renewal for other term, kwamba unamweka mtu miaka 3, ana uwezo wa kuendelea, anazo sifa zote za kuendelea, lakini kwa sababu tu ya sheria hii hawezi kuendelea, hawezi kuwa renewed mpaka atoke, akae nje miaka 3, ateuliwe mwingine wa upande mwingine wa muungano, afanye kazi na yeye miaka 3. Hata kama ana uwezo, hata kama tutakuwa na haja ya kumuendeleza, hatuwezi, atoke nje kabisa. Sasa tuendeleze na mwingine. Yaani ile rotation kidogo inaleta ukakasi. Kwa hivyo mimi nashauri Mheshimiwa Spika, kama tunamweka mkurugenzi miaka 3 akiwa ana sifa za kuendelea na mamlaka za uteuzi zitaona kwamba huyu mkurugenzi aendelee, basi awe eligible for another period. Akimaliza hiyo rotation sasa aje upande mwingine wa muungano. Hili litaweza ku boost up innovations na vile vile capacity ya watendaji wetu, kuliko kumweka mtu miaka 3 anajua exactly mimi nikifika miaka 3 whether nimefanya kazi nzuri au vipi, lazima nitoke, aje mtu mwingine. Tunakuwa tuna waste zile innovation na energy ambayo wale watendaji wetu wanayo. Naomba Mheshimiwa Waziri aliangalie hili kwa ujumla kwamba haiwezekani mtu yuko pale miaka 3 akiwa na sifa za kuendelea, amemaliza salama miaka 3, atoke nje kwanza, asubiri mpaka miaka 3 mengine. Lakini jambo jingine katika vifungu hivyo vinavyofuatia 15, 15 kwa mfano 15(4) kwamba mkurugenzi au deputy mkurugenzi ili ateuliwe awe ana hold a first degree, yani imeandikwa first degree, lakini tuna vijana, tuna watendaji ambao ana hold sawa, ana hold masters, ana hold PhD. The way hichi kifungu kilivyo ni kwamba imekaa tu kwamba awe ana hold first degree, lakini nashauri Mheshimiwa Spika ni kwamba mkurugenzi au naibu mkurugenzi awe ana hold at least, hili neno la at least lina misi pale kwamba at least hiyo iwe ndio minimum qualifications ya mkurugenzi au naibu mkurugenzi. Jambo jingine Mheshimiwa Spika ni kwamba wakati kanuni zinapotungwa za sheria hii ni lazima zielezee EEZ, yani Exclusive Economic Zone, katika kanuni ni eneo lipi. Kwa maana hiyo hata wavuvi wanapokuja kuvua wawe wanajua, wavuvi wetu wa ndani tu wanajua kwamba hapa hatuko katika EEZ. Kwa hivyo hili eneo liwe well defined, ni maeneo yepi yenye demarcation ipi, ili wavuvi wajue kwa ajili ya kuepuka sintofahamu wakati wanapokwenda katika shughuli zao za kila.